Tatu. E bana, matajiri zangu wa nguvu, hasa wateja wangu wa mikoani bana, nimekuwa na darasa karibu siku kadhaa hizi za kuwaelekeza wateja wangu wale ambao hawajui kabisa kutumia kompyuta, wale ambao ndo wanaanza hawajui hata nini kompyuta, lakini anataka kutumia kompyuta. Nimepata malalamiko mengi sana kutoka kwa wateja wangu wa mikoani kama Mwanza, Mpanda, Katavi, Morogoro, wale ambao wanatamani kuagiza kompyuta na sisi, lakini wanashindwa kwa sababu hawajui namna kuzitumia, hawajui namna kuziwasha na hawajui namna gani wataweza kufanya mambo yao wakishanunua kompyuta kutoka kwetu. Sasa tumeamua kulifanyia jambo hili kazi. Tutakuwa na darasa ambalo litawasaidia kujifunza kompyuta. Tutakuwa na darasa la online class kwa ajili ya kuwasaidia wateja wetu kujifunza kompyuta kwa vitendo. Hapo hapo tutajifunza kompyuta kwa vitendo. Maana matajiri zangu, kuna mteja wangu mmoja kutoka maeneo ya Mpanda huko, nilimtumia mashine lakini kwa bahati mbaya anashindwa kuitumia mpaka leo kwa sababu anashindwa namna ya kuiwasha. Bwana, hii ndio kompyuta yetu kama inavyoonekana. Hii ni HP na hii mashine inafanana hivi kama inavyoonekana inavyokuwa, lakini hii mashine pia ndani iko hivi. Hii ni power supply, sawa. Huu ni mlango wa CD. Ina maana hii mashine ukisha inini hivi Kenya kuwa mlango wa CD, hapa ndani kuna hard disk drive hii hapa. Hii ndio hard disk drive yetu, sawa. Hii ni waya wa power wa hard disk na huu ni waya wa SATA wa hard disk. Kwa hiyo ina maana mashine yetu hapa iko tayari kwa ajili ya kufanyaje? Ya kufanya kazi. Lakini mashine haiwezi kufanya kazi bila RAM pia. Sawa? Kwa hiyo tukizungumzia RAM tunazungumzia hichi kidude hapa. Hichi kidude mashine ikifika kinakuwa hivi. Kinakuwa hivi. Hiki kina lock hapa. Kwa kama unataka kutoa utakuwa hii, utafanya hivi, utaitoa. E bana, hii ndo RAM. Sawa? Hii ndo RAM yetu. Hii hapa. Tunairudishia. Tunairudishia kwenye njia yake. Ukishaweka utakandamiza tu hivi, itakuwa sawa, itarudi kwenye njia zake. Sasa tunaenda kwenye hatua inayofuata. Hii mashine inatakiwa ifanyaje? Iwake. Inawakaje? Hii we go. Hii mashine kwanza tutairudishia kama ilivyokuwa. Tutairudishia kama ilivyokuwa hivi. Kwa hivi ni vinanyanyuka tu. Unaweza ukanyanyua hivi hivi, sawa. Hapa unaweza ukaweka hard disk zaidi ya moja hapa. Utachomeka, utatafuta waya kama huu, utachomeka diski hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya window ni ya nne. Kwa hiyo mashine yetu inaingia diski nne. Sawa, tutarudishia vitu vyetu kama hivi vizuri kabisa. Baada ya kurudishia sasa, tunatakiwa hii mashine tuiwashe. Sasa tunafanyaje ili mashine hii iweze kuwaka? Bana, kwanza vitu vya umuhimu vya hii mashine ili iweze kuwaka, lazima uwe na waya ambazo zitakufanya umeme utoke kwenye soketi uje kwenye mashine ili mashine ifanyaje? Iwake. Na waya zenyewe kwa majina tunaziita power cable, waya za power ambazo ni hizi. Hizi zinakuwa hivi. Lakini hizi waya zikitoka dukani kwetu zinakuwa na hii nayo, kuna baadhi ya wateja walishindwa namna ya kufungua hizi waya. Inakuwa na hii seal yake hapa. Hii inatakiwa itoke, inachomolewa kama hivi. Umeona sasa hapa ndo iko tayari kwa matumizi. Umeona eh? Sasa hii itachomekwa kwenye socket kwa sababu hizi ni waya ambazo mteja ameshalipia mzigo wake, zinatakiwa zifanyiwe delivery, ufanyiwe delivery. Kwa hatuwezi kuzifanyaje, hatuwezi kuzifungua hapa, lakini kwa sababu tuna waya za ofisi, ngoja niwaonyeshe bana. Hii ndo power yetu kama nilivyoonyesha hapa. Hii power itakuja kuchomekwa hapa, sawa. Na hii ni VGA cable.
Ambayo ukiuziwa mashine complete inakuwa kwenye kamfuko kama haka. Kama haka. Sawa? Hii ni VGA cable. Hii sasa hii inakaa wapi? Hii VGA cable inakaa hapa. Si ndio? Na hii ni mouse, ni mouse yetu. Kwa Kiswahili, huu mtihani mimi niliwahi kufeli. Shuleni tulipewaga hivi vidude, wakatuambia tutaje jina la Kiswahili. Mimi nikaandika mouse, kumbe haviitwi hivyo, vinaitwa vipanya. Kwa Kiswahili hivi vinaitwa vipanya, usikosee tena kama mimi. Vinaitwa vipanya. Bana, sasa kipanya hichi kwenye complete ukiagiziwa mzigo kinakuwa hivi. Sawa? Na hii sasa hichi kipanya kinakaa hapa kwenye hizi USB. Hizi USB. VGA nimesema inakaa hapa, kuna hii ni ya blue kama inavyoonekana hivi. Si ndio? Kwa hiyo ina maana hii ni ya blue. Njia yake ya kuingia ni hapa katikati na yenyewe ina blue. Kwa hiyo utachomeka hapa vizuri kabisa kwa ufasaha. Alafu hii ni USB kama inavyoonekana ambayo ni kipanya chetu, mouse yetu. Utachomeka wapi? Hapa. Sawa? Baada ya kuchomeka tunarudi tena, bado nini? Bado keyboard. Mashine haiwezi kutumia bila kuwa na keyboard. Keyboard yetu ni hii ambayo kwenye complete yetu ambayo tutakuagizia mteja